Moja kati ya stori ambayo ni kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na michezo Tanzania ni hii ambayo imezua gumzo leo baada ya kikosi cha Young Africans kumsajili moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa katika kikosi cha Simba Sports, namzungumzia Selemani Mwalimu. Na hii ni moja kati ya stori ambayo imezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumza hii story ambayo of course pia inaendelea kugonga vichwa vya habari na wengi wakijiuliza huyu mchezaji Feisal Salum Fei Toto akitoka Azam FC ataenda klabu ipi kati ya hizi club giants kubwa mbili Tanzania? Nazungumza au nazungumzia kati ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Sasa kila mmoja anabaki kujiuliza huyu Fei Toto akitoka Azam anaenda Simba au anaenda Yanga au ataendelea kusalia pale Azam FC. Lakini pia tunafahamu ofa zinaendelea kutolewa na vitu kama hivyo. Sasa leo mimi nimeamua nisogee hapa ili wote kwa pamoja wana michezo Mnazi TV tuweze kujadili na kuulizana nini ambacho kinaendelea. Nimemwona Hans Rafael, huyu bana ni mtangazaji wa Crown Media pale, huyu ni mwanamichezo pia, ni mtangazaji wa kipindi cha michezo pale, na yeye amezungumza kwa upande wake, na yeye anasema mpaka sasa hivi Fei Toto hajasaini Simba wala Yanga, yani hakuna kitu kama hicho. Lakini nimemwona pia mtangazaji mwingine anatoka pale Clouds Media Group au Clouds Media, yeye ameweza kutanabaisha na kusema tayari huyu hapa Fei Toto bana ni ready. Maana yake kwamba ni tayari ameshatia wino pale wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Fei Toto, na taarifa hii ameitoa bana Farhan Kiham. Of course yeye amesema tayari Fei Toto kasha saini katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Lakini Hans Rafael na yeye anasema pia mpaka sasa hivi Fei Toto hajasaini Simba, na anasema ni kweli kabisa ana makubaliano binafsi na Simba na Yanga, ila bado hajasaini kokote, na mpango wa Yanga ni kumsainisha Fei Toto tarehe 13 baada ya Azam FC kurudi Tanzania, ila bado kuna vitu vichache ambavyo huko ndani vinavutana vutana, umeelewa. Sasa mpaka jioni hii inasemekana Simba nao bado hawajatuma ofa rasmi kwenda kwa Azam FC ili kuvunja mkataba wa Fei Toto. Na kesho siku ya Jumatano Azam FC wataanza safari ya kurudi Tanzania na moja kwa moja watakuja Arusha. Wataenda jijini Arusha, na sisi hapa Mnazi TV tuko Arusha. Sasa kwa update zote na taarifa zote, endelea kubaki na sisi Mnazi TV, tuko na mengi ya kukujuza. Niambie, unahisi Fei Toto inabidi club gani aweze kudondoka? Adondoke Yanga, adondoke Simba au aendelee kubaki pale pale Azam FC? Nione maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Mimi naitwa Simon, endelea kubaki na sisi kwa taarifa na update zote za kimichezo, burudani na siasa zitakazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.